Wanaodhalilika na kodi za nyumba ni maimamu na walimu wa madrasa. Katika maneno ya Amiri al-Mu'minin Ali, maneno mazuri haya, anasema kwamba hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefaradhisha katika mali ambazo zipo kwa matajiri, amefaradhisha chakula cha maskini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mali alizowapa matajiri, tajiri yoyote, mtu yoyote mwenye uwezo ambao Mwenyezi Mungu amemfungulia riziki, amempa kipato, akihisi kama Mungu amemfungulia, ajijue kwamba katika riziki hiyo kuna chakula cha maskini hapo, kuna chakula cha mafukara, kuna chakula ndani yake cha mayatima, kuna mshahara wa walimu wa madrasa anao yeye, kuna mshahara wa maimamu anao yeye, kuna mshahara wa wanaolea mayatima anao yeye. Amir al-Mu'minin anasema kwamba inna Allaha subhanahu faradha fi amwalil aghniya aqwata al-fuqarai, matajiri na wale wenye uwezo. Maneno mazito Amir al-Mu'minin anazungumza haya kupitia na tabaan, akizungumza Amir al-Mu'minin anazungumza kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Inna Allaha subhanahu wa ta'ala, hakika ya Mwenyezi Mungu mtukufu, faradha fi amwalil aghniyai, amefaradhisha katika mali za matajiri, aqwatal fuqara, chakula cha mafikiri. Leo nyumba ngapi za matajiri, watu wenye uwezo, Mungu amewapa riziki, vyakula vinamwagwa na vinatupwa. Leo vitu vya ngapi vipo kwenye nyumba, mtu anamiliki nyumba 10, yeye anatumia 2 1, hizi nyingine zimekaa ni maegesho na zinafanyiwa usafi tu, wakati huku kuna walimu wa madrasa hawana pa kukaa. Mtu anahitajia chumba na ukumbi, pengine gharama yake imalize hata 20,000, milioni 20, kujengewa mwalimu wa madrasa, kujengewa imamu wa msikiti. Leo imamu wanaodhalilika na kodi za nyumba ni maimamu na walimu wa madrasa. Inna Allaha subhanahu faradha fi amwalil aghniyai aqwata alfuqarai fama jaa faqirun, ukimwona maskini anajaa, illa bima mattaa bihi ghaniyun, isipokuwa kwa kile alichokifanyia starehe tajiri. Amefanya ubadhirifu tajiri. Wewe kwa vile tajiri milioni 1 umeitoa mawapa watoto wameenda kuspend ndani ya masaa mawili, wamerudi nyumbani imeisha. Kumbe mwalimu wa madrasa alikuwa mshahara wa 300,000 anatumia mwezi mzima yeye na familia yake. Lakini wewe ukitoka kwenda dukani tu mara moja, ukirudi milioni 1 2 na katika, wala huoni wasiwasi. Fama jaa faqirun, hajalala njaa maskini, illa bima mattaa bihi ghaniyun, isipokuwa kwa zile starehe alizozifanya tajiri. Wallahu ta'ala sailuhum an dhalika. Hii ndio hatari. Mwenyezi Mungu ataenda kuwauliza juu ya hilo. Hatowaacha hivi hivi, hatowaacha hivi hivi. Mungu ameweka zaka itolewe ili wasaidiwe hawa maskini. Ameweka sadaka, ameweka khums kwa sisi wafuasi wa Ahlul Bait. Mashia tuna mlango wa khums, 1/5 ya faida yako ya biashara yako inatakiwa uitoe. Khumsi ni lazima, sio sunna. Ukiizuia khums, ukiila umekula haram na mali yako. Ukizuia lile fungu 1/5 ya faida yako, lile fungu moja lile katika yale matano, ukaacha kuitoa khums ambayo ipo, maelekezo yake yapo, tajiri mfanyabiashara ni lazima kulitoa hili. Ukizuia umekula haram. Wallahu sailuhum, na Mungu ataenda kuwauliza juu ya hayo wanaoyafanya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
نبينا محمد.